Alitualika kwenda kula sikukuu Kigamboni.
Okay.
Tukaenda na dadangu Mama Keti na Sara na Mama Asai. Tukafika usiku saa 4 kwa sababu dadangu pale ana msichana wa kazi amekaa naye muda wa miezi 2. Tukafika usiku tukaanza kupiga maombi, tukaanza kuomba. Yule msichana akaanza kusema kwamba mimi mnapoomba najisikia tumbo inauma. Akawa anahangaika, anatoka nje anaingia ndani, anatoka nje anaingia ndani. Hatukumfuatilia. Kesho yake tulivyoanza tena maombi, tukamwita tukamwambia njoo kae hapa. Kaanza tena kupiga maombi, maombi ya nguvu kabisa. Baada ya kupiga maombi, yule msichana kwa kinywa chake mwenyewe aliongea kwamba yeye ni mchawi. Lakini yule dada yangu ambaye anaabudu kwa Mwamposa anamwaga maji na mafuta kila siku, hakumjua yule msichana kwamba ni mchawi.
Miezi miwili mpaka watoto wa mbele walipoingia. Makofi mengi sana kwa Yesu
Lakini sisi jamani, kwa sasa hivi tuna nguvu za ajabu katika maombi.
kabisa.
Dada yangu hakuamini hata kidogo, maana kila siku anatumia mafuta na maji. Hakujua, na alishukuru sana kwa sisi ujio wetu kufika pale kwenda kula ile sikukuu, ndio tulichomuonyesha miujiza, akamjua yule msichana sio mzuri. Kwa kweli sisi tunashukuru Mungu sana katika familia yetu kwa hatua hii tuliyofikia.
Kabisa.
Tunashukuru sana, na Mungu azidi kutuongeza, tuzidi kuwa na nguvu ya kuomba na kutoa ushuhuda mitaani.
Makofi mengi.
Bwana asifiwe.
Mama Sara, huyu mama alikuwa Muislamu. Sinafahamu. Alikuwa Muislamu, lakini angalia fire iko hapa. Yaani huyu hakosi ibada, huyu hakosi mikesha, huyu ana bidii.
Amen. Kweli kabisa.
Kwa nini akiende mahali wachawi wasipate shida?
Amen.
Mwanangu, Mungu aendelee kupaka mafuta.
Amina.
Shangilia Yesu sana.